Bwana mtazamaji Live Africa Media, karibu sana. Ni siku nyingine tena na Ramadhani nayo inazidi kufikia mwisho kabisa kwenye kufunga Ramadhani nini, lakini fresh haina noma. Leo niko mitaa ya Kizota, tunapiga story ndani ya MitaaInaongea. Hii ni MitaaInaongea ambayo inakuhakikishia wewe mtazamaji unavijua vingi sana kutokea hapa mkoani Dodoma na mitaani kote ambayo inajiri mambo mengi sana ambayo yanazungumziwa mitaani. Usisahau kusubscribe YouTube, andika pale Live Africa Media, inakuwa fresh, mzuka wa kutosha, safi na salama kabisa. Twenzetu vipi mzee wangu?
Eba mambo fresh.
Kwema kabisa. Maana huku shikamoo hakuna.
Kwema kabisa. Eh?
Shikamoo huku hakuna.
Ah, shikamoo zipo kama zote zile.
Shikamoo sio za ambazo yani mtu kama vile anataka kukusalimia afu kama hataki.
Ah, kuna zipo kama zote zile.
Huku uzunguni fresh.
Hapa uzunguni ni poa tu.
Bwana mtazamaji, nikaona hapana, lazima nije huku upande ambao manyama nyama wanakatakata nini. Bana kama hii shilingi ngapi?
Hiyo hapa tunauza 1000. Eh. Kitu laini hicho. Eh, kitu laini yani unamumusa.
Kama ya shuka.
Eh?
Kama ya shuka.
Sio ya shuka, ama nyama ya shuka hapa. Nyama ya nundu unasema nyama ya shuka.
Mbona kama hii mdomoni?
Oho, una meno upigagi mswaki nini mwanangu?
No.
Eh? Nyama laini wote wanakula wanasema nyama laini.
Bro vipi?
Safi mwana.
Kama kawaida.
Fresh.
Vipi?
Ah, nzuri.
Wakati vipi?
Ah, safi, Mungu mwema. Tupo hapa tunasubiri nyama nyama hapa.
Hapo ukiamka asubuhi huwazi mboga.
Hapa ni pombe nyama.
Mundo pombe nyama.
Nyama kama unavyoona sahani limejaa. Nasubiri tu na mimi hapa niingie mfukoni.
Nikupiga tu asubuhi mapema.
Nyama sababu ndo maisha yetu sasa hivi hapa.
Haya ndo maisha ya Waswahilini. Huko ndo uzunguni Kizota. Ndo maisha ambayo tunaishi. Na mimi ndo nyama nazidi kula kwa sababu haina namna. Ndo maisha ambayo tunaishi. Vipi?
Ah, fresh man.
Kwema kabisa.
Man fresh.
Maisha vipi?
Mdogo mdogo.
Biashara vipi za huku ambazo zinasemekana?
Hivyo hivyo inategemea na wiki yenyewe na mazingira yenyewe na siku yenyewe. Maana kuna wakati mwingine wakishatungiliwa serikali ndio hivyo. Inakuwa mbaya, watu wanaogopa hata kuja.
Kuna muda serikali wanaingia.
Eh.
Dai bana, nyama tamu huku buku fresh, ukiamka asubuhi unamaliza haja zako zote. Haina haja ya mboga au kutafuta nini. Mama unaenda tu kwa watu tofauti tofauti huko Swahilini.
Mara nyingi ni nyama tu. Eh, labda mandazi watoto nyumbani.
Kwa mandazi hapa mtoto nyumbani tu.
Watoto nyumbani kwa sisi. Kwa sisi tunapiga sumu.
Lakini
Ah, mara nyingi tu ni nyama ndio inaingia.
Sumu.
Yaani maji, yaani pombe yani.
Ah, pombe ni sumu. Kwa nini sasa unajua unakunywa sumu alafu unaendelea?
Ni sumu. Ah, hivyo hivyo tu mdogo mdogo.
Nyama kama vile ngumu.
Mara nyingi ndo kwa sababu sisi unaweza kuamka ukakuta na umeamka na ni over. Sasa kuja kuuza chai unaona kama unaungua. Sawa sawa, lakini kwenye nyama hapa ndo unaenda fresh.
Ukiamka asubuhi ukipiga kitu cha moto kama vile mdomo unaungua.
Ah, eh. Yaani unajisikia sio kabisa. Alafu sasa ukishapiga hizi zina uzito hizi.
Tumbo linakuwa fresh.
Ah, fresh.
Mtaa huu vipi, inasemekana kwamba pande hizi vibaka ni wengi.
Tau. Hiyo ndo sijaisoma vizuri.
Hiyo hujasoma.
Hiyo sijaisoma. Sababu mimi mara nyingi mimi niko hapa hapa.
Swali moja. Swali moja.
Tembei sana.
Kwa nini waliita uzunguni huku?
Uzunguni kutokana na mazingira yenyewe, si unaona wewe mwenyewe.
Huku watu wazungu. Uzungu wa kutosha.
Wazungu wa kutosha.
Bana, huku ndo Uswahilini. Na mimi naendelea kubonda nyama hata kama ni ngumu namna gani, lakini ni laini huko Uswahilini. Tunatafuna na tunaishi vizuri tu. Tunaendelea kula nyama. Director njoo ule na wewe ufurahie maisha ya Uswahilini. Huku ndo Uswazi.
Shwari.
Harakati vipi? Unaitwa nani?
Aloisi.
Ushapiga mambo?
Mi sipigagi mambo hayo.
Nini msokoto nini fresh nini au
Sigongagi.
Tau vipi mwanangu? Kitu gani ambacho unapenda kufanya yani watu wa kitaichi?
Da, kita hicho napenda sana kunywa kunywa pombe yani.
Piga sana pombe.
Eh.
Vijana, wazee.
Eh.
Kwa nini sasa kwa wewe mwanangu ugusi?
Mi nagusaga mara moja mara moja, siku moja moja, si
Mara moja moja mshikaji naye anagusa.
Eh.
Bana umetisha mwanangu.
Poa.
Poa, hii ndio Kizota Uzunguni.
Eh.
Wakazi ambao mnahamia Dodoma nini jiji hili huko Uzunguni yani ndio Kizota Uzunguni. Twenzetu huko mzee. Mzee shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mambo vipi?
Ah, kwema kwema.
Watu Kati vipi?
Wakati ndio hivyo tunahangaika hangaika tu hapa.
Safi na salama. Hii ni nyama nini?
Nyama ya ng'ombe hii.
Ya kuonja hamna hapa.
Ya kuonja utapata ukisubiri kidogo.
Mpaka nisubiri subiri. Wakazi wa mtaa huu vipi? Yani nyama hizi ndo mboga kuu ya kwao?
Ndo mboga kuu ya kwao. Nyama za mbuzi huwa zinapatikana hapa mara kwa mara, lakini ng'ombe ndo zaidi.
Hii mnapima kwa kilo au kwa kukatakata?
Tunakatakata, wakati mwingine tunapima.
Sasa kama pande moja unapata kuanzia nyama shilingi ngapi?
Kuanzia 2000.
2000. Ni pande la aina gani? Kama lipo hapo unaweza kunyonyesha
kama hili hapa 2000.
Bwana. Kwa hiyo ukienda kuipima ni Kwa hiyo ukienda kuipima
Steak hii hapa. Ukienda kuipima unapata labda nusu kilo hivi.
Nusu. Bana mtazamaji, huku Uzunguni nyama nusu kwa wajanja. Nyama nusu shilingi 2000 huko kitaa.
Nyama nusu 2000 tu.
Hai bana, kwa hiyo huko kitaani nini watu wanazidi kujisifia na manyama nini.
Hata nyanya pale zipo. Unajisifia tu.
Sasa mtaa huu ni kipi ambacho mnajisifia wakazi wa mtaa huu?
Hapa sasa wewe mbona na Zawadi afanye nini?
Ambacho unajisifia? Mtaa huu unaishi katika huu mtaa Uzunguni.
Mtaa wa Uzunguni kwa kweli tunaishi tu salama, hakuna matatizo.
Umeoa lakini?
Mimi na wajukuu.
Wajukuu wangapi?
Na wajukuu watano na wake wawili.
Mzee wangu. Hongera sana. Basi poa, mimi nitapitia nyama hapa kidogo.
Shwari na fresh baba.
Aje? Hii inachoma hii.
Kama kawa.
Hii unaichoma.
Eh?
Hii unaichoma.
Inaichoma hiyo hapa.
Ah bana, leo naondoka na perfume ya umu leo. Hii perfume noma. Kwa hiyo umechukua shilingi ngapi nyama?
Hiyo hapo buku tu.
Buku. Unachoma unaenda kugonga na ugali.
Anachoma inagongea hapa hapa.
Huku watu wanaanza kunywa pombe saa ngapi? Huku Kizota.
Huku saa 10 yani.
Ah, saa 10. Ndio muda wa serikali. Mlipokeaje hili swala sasa mlivyoambiwa mnaanza kunywa pombe saa 10?
Tulisikia fresh yani, kulikuwa ni kunywa pombe asubuhi.
Ah, kwa sasa hivi muda wa kazi. Umeshatoka kazini?
Sasa hivi ndo narudi job yani.
Ah, shemeji yuko nyumbani.
Yuko nyumbani yani.
Ah, kwa hiyo unakula nyama kwako peke yako.
Ah, hii ya kwangu alone yani.
Hai bana.
Yes.
Basi poa mzee baba.
Hamna noma.
Poa poa mwanangu. Hai bana, fresh sana. Inakuwaje?
Safi baba.
Hii ni supu. Unapika wewe mwenyewe? Bana, hii ni mbona kama hamna nyama?
Ah, nyama zipo. Kwamba nyama unachukua hapo unagawanisha kidogo unakuja unamuongezea na mchuzi hapo. Kwa nyama zinatolewa pale.
Ah, kwa nini amwache mnyama sasa?
Ah, kwa sababu kuna washikaji kidogo hapa wanapenda nani kuonja onja, kwa hiyo zinakuwa special kwenye ndoo huko.
Bana, washikaji wa mtaa huu wanapenda sana kuonja nyama, inafikia time mpaka masufuria yanabaki empty. Sasa mshikaji mbinu yake mpya ambayo ameifanya ni kuchukua nyama kuziweka pembeni kidogo, alafu mtu mteja akitaka anakuja kukatia nyama, ndivyo?
Ndio hivyo.
Poa.
Nipo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Mkazi wa mtaa huu?
Eh.
Uzunguni.
Eh.
Unajihusisha nini?
Mimi nafanya kazi tu za hotelini.
Za hotelini?
Ndio.
Kwa siku mshahara shilingi ngapi huko Uzunguni?
3,000.
3,000.
Eh.
Umepanga wewe?
Ndio.
Umeolewa?
Ndio.
Ah. Kwa unazungumziaje mtaa wa Uzunguni? Nasikia ni mtaa ambao mnatunguzwa sana.
Kawaida kwa wanawake tofauti na wanawake wengine.
Huku.
Eh.
Huku inaonekana nyinyi wanawake wazuri.
Hamna. Wanawake wazuri wote ni tofauti. Eh.
Ni kitu gani ambacho kipendi katika mtaa huu?
Mimi kitu ninachokichukia mtaa huu kwa sababu ni vibaka ni wengi. Fika saa 1 tu hamna kutembea mtoto wa kike.
Saa 1?
Eh.
Upo ndani?
Upo ndani.
Ni hatari kweli kweli.
Yaani hapa ndio hivyo.
Bana, basi mimi nashukuru Bi Aisha.
Hapo.
Haya mama. Vipi kuhusu shughuli za vigodoro mtaa huu na sherehe sherehe? Sherehe ndogo ni ipi katika mtaa huu wa Uzunguni?
Ni kidebe tu mwana.
Kidebe.
Eh.
Bana, kidebe ni ina maana gani?
Kidebe ni ile ile ngoma kitaa, unajua tu wanapromosha madude kitaani nini kigodoro.
Eh.
Eh.
Wewe unapiga piga mamuziki?
Kama kawaida yangu, si unajua kila sehemu lazima nitimbe.
Kila sehemu unatimba.
Eh.
Mbona vibe kama limezidi, unafurahia kabisa kuishi katika mtaa wako wa Uzunguni?
Hapa, yani hapa ndo home kabisa, siwezi nikaondoka. Si unajua maskani maskani tu.
Au sio?
Eh.
Oa mzee baba, vipi chumba huku, chumba cha bei ndogo shilingi ngapi huku mtaani?
Huku 10 tu.
Huku 10?
Eh.
Kina maji na umeme?
A a.
Kina nini hicho?
Iko umeme unajitegemea, maji unajitegemea.
Yaani hakuna.
Eh, simenti yenyewe hamna.
Eh. Bana, chumba cha 10,000, chumba cha 10,000 simenti hakuna.
Eh. Simenti hamna simenti.
Hayo ndo maisha ya Uswahilini, mtazamaji wa Live Africa Media. Leo tupo mitaa ya Kizota huku, tunapiga story na wana moja mbili tatu, lakini ishu kubwa zaidi ni kujua maisha ambayo wanaishi wakazi wa Uzunguni. Ni Uzunguni, jina ni Uzunguni, lakini wazungu wa mtaa huu wengi sana, chumba ni kuanzia shilingi 10,000, lakini chumba hicho hakina simenti chini wala maji wala umeme. Maisha ndio yalivyo Uswahilini.
Eh.
Bana, ishu kubwa ambayo inaendelea katika mtaa huu, unasikia kwamba vijana wengi ni wakabaji.
Ukizubaa unakabwa tu.
Mwisho saa ngapi huku kutalii?
Huku mwisho saa 5, saa 6, mwisho wa kutalii.
Mwisho kutalii. Vipi, waje kuleta zengwe mzee? Mbona unacheka?
Huku zengo hamna, si unajua wana kama wote yani. Zengo hamna kuzingua mtu baba.
Huku mwanzo mwisho.
Huku mwanzo mwisho, si wenyewe makamanda hapa tulipo, hamna mtu anayezingua raia wote wacha nini.
Achezea vitasa.
Achezea vitasa tu.
Bwana mimi basi nawashukuru sana mzee.
Poa, haina shida.
Nawashukuru sana bro.
Hamna noma.
Mengi sana tumejifunza huku Kizota Uzunguni. Naamini kwamba kwa mtazamaji ambaye unatazama muda huu MitaaInaongea Season 3, ni mambo mengi sana umejifunza, umefurahi, umefurahia mengi. Ishu kubwa mtaa huu ni pombe nyama, pombe nyama. Nimefurahia sana na nimeburudika mimi pia kutokana na burudani ambazo zipo katika mtaa huu wa Uzunguni. Ni Uzunguni na wazungu tumejifunza mengi sana. Niite Mwana Zengwe na mimi ni mwana mtaani. Nimeingia leo Uzunguni, tumejifunza mengi sana na tumeona mengi ambayo yameendelea huko. Follow account yangu ya Instagram, andika Mwana Zengwe na nikamata vizuri zaidi, lakini tembelea account mama ya kwetu Live Africa Media kutupata vizuri Instagram, lakini tembelea YouTube yetu, endelea kusubscribe na kikengele kupata kile ambacho kinaendelea kwa muda wote zaidi. Mimi ni mwana Uswahilini, nimemaliza leo Ramadhani ikiwa inaendelea, lakini wengi huko Uzunguni wenyewe swala la kufunga wenyewe halitambui. Tukutane tena muda mwingine, wakati mwingine mzuri kabisa, tuendelee kuburudika na vitu ambavyo vinaendelea huko mtaani. Tukutane muda ambao huu unazidi kutazama show nzima hii. Bye bye.